Tunakushukuruni na Waislamu yote mliotumia muda wenu kukaa itikafu na kusikiliza Qur'ani, tunakushukuruni kwa hilo. Na kila ambaye atakuwa kakaa katika majumba anatazama mambo ya television haya, nao vile vile tunashukuru kwa hilo, kwa sababu kukitazama kitu yatosha kwamba ushakisupport. Na wale wote ambao wamechangia kwa hali na mali ili kufanikisha suala hili, basi na wao vile vile nao tunawashukuru. Na mwisho nimepewa kazi ya kumkaribisha mwalimu wangu, shekhe wetu Mwalimu Ali Hamid Jabir aje kutupa nasaha, na inshallah jambo limepata mwenyewe. Kwa hiyo inshallah Mwalimu Ali, tunakuomba unyanyuke uje hapa kwenye kipaza sauti na vijana na kuletea kiti ili uje kutoa nasaha zako na kutuombea dua, na mengine atakayofuata tutaambiwa. Ika hivi. Basi. Maalim, fale tafadhali.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله منشئ أصناف البدائع ومصطنع الصنائع وشارع السنن والشرائع، أحمده على نعمه الغزار وأشكره على قسمه المدرار، وأستغفره للذنوب والأوزار، وأتوكل عليه في نوازل الأقدار، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رسول رب العالمين، صلى الله عليه وعلى آله ومن سلك نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ha, ndugu Waislamu, hizi nasaha siwezi nikatoa peke yangu. Kwa nini? Kwa sababu sijui kila kitu duniani. Nyie mnajua mengi zaidi kuliko mimi. Nikupeni nasaha gani? Itabidi nipate watu wanisaidie, na watu ninawaomba waje hapa mbele, wakae mbele yangu, waje wanisaidie kwa nasaha hizo, na shoti wao wanasikiliza, sije kuwa wamekaa mbele yangu akili zao ziko mbali. Nao ni wale watu wane waliokuja hapa kwa mashindano ya juzuu 30. Nyanyukeni upesi upesi mje mkae hapa haraka. Watu wane waliokuwa nani juzuu 30, jipangeni hapa mbele yangu, mkikosea kitu mtanzindua. Hawa mahodari kweli kweli, eti mimi nitajua kuwazidi wao. Nielekeni mimi desturi gani? Kaeni hapa mwe mnatazama. Sasa kaeni kitako, nikiuliza kitu hishma mtu atanyanyua mkono, msije mkajibu kwa pamoja. Kwa mfano 2 mara 2, mbona mnajibu kwa pamoja? Ala, mfano 2 mara 3, Wewe huijui? Kila anojua anyanyue mkono nitapouliza, halafu mimi nitachagua mmoja. Tumefahamiana nafikiri eh? Haya, muwe mnanisikiliza. Na dhamiri yangu hii leo hapa sio kuzungumza na nyinyi mlokuja hapa msikitini, hapana. Nyie keshazungumza na nyinyi yule ambaye kwa Kiingereza wanaita MC kwa ufupi, au Master of Ceremony. Kwa Kiswahili yule alokuwa akiendesha shughuli, anasema sasa itakuwa hivi, atakuja fulani kutupa hivi, akiondoka anamwita mwingine, yule ndo kazungumza na nyie nyote. Mie wenzangu ni wale wasojua kitu kama mimi, wako nje mabarabarani wanazurura, na saa hizi wanatazama TV. Ile ndo Qur'ani, mashindano yake. Wao hawasali, na kama wanaijua Qur'ani hawajui kitu ila alhamdu na qul huwallahu. Hao ndo ninawataka, nisikilizeni uzuri huko nje mlioko nyie. Wale walokuwa hawajui kitu ila alhamdu na qul huwallahu, na hawasali siku zote, waliposikia Ramadhani basi wanasali magharibi, wanakimbilia kula. Wengine wanasali isha na kidogo wanasali tarawih rakaa 4 au 5 mpaka 8, wanakimbia. Hao ndo wenzangu ninataka kuzungumza nao. Nyinyi sina haja ya kuzungumza na nyinyi, mambo yote mnajua, na ndio maana mkaja humu msikitini na mkafanya mashindano ya Qur'ani, mnaulizwa sura, mnazijua kila kitu. Tena mimi ninazungumza na nyinyi nini na mambo yote mnajua. Kwa hivyo wale wanyonge nisikilizeni, lakini na nyinyi mnaojua mtizameni, nisije nikakosea mkiwaambia kitu sicho munirudi eh? Hawa wanyonge wana mawazo kama haya. Wazo kubwa alionalo ni kwamba mimi sijui kitu katika Qur'ani, sikupata bahati ya mzee wangu kunipeleka kwenda kusoma Qur'ani kwa sababu mbalimbali. Ima mzee wangu mwenyewe alikuwa hashughuliki na Qur'ani, pengine alikuwa mlevi, hakunipeleka mpaka nimeishukia nimekuwa mkubwa na umri wa miaka 20 au 30. Sina dasturi ya kusoma Qur'ani wala sijui chochote. Nasikia watu wanasoma, ndo katika ile igiza igiza yangu nikapata hiyo qul huwallahu ahad Allahu samad. Je, mie vipi Mungu atanipeleka peponi au ndo basi nisikilize maneno ya watu nje? Nikiwauliza je, mie vipi, wananiambia wewe motoni moja kwa moja. Ada! Haifai kumwambia mtu hivyo. Wewe uliohifadhi Qur'ani unajijua kwa utakwenda peponi. Huyu alikuwa namna hiyo haijui ila alhamdu na qul huwallahu, na anauliza mie vipi nitapata kwenda peponi? Jawabu ninamjibu mie, asikilize la kufanya hili nitalosema, basi atakwenda peponi, tena atakaa ubavuni pa Sayyidina Ali bin Abi Talib pamoja na Sayyidina Umar ibn al-Khattab na Sayyidina Abu Bakar Siddiq na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atapata vipi Mtume? Anisikilize hapa ninasema ati kama asikilizi basi atakuwa yuko katika tabu siku zote. Mwenyezi Mungu kama wana mawazo watu aina hiyo kuwa Mungu basi anapendelea wengine, kawapa fahamu nzuri, wamehifadhi Qur'ani alafu hao wanakwenda zao peponi. Wengine hakutupa bahati ya kupata wazee wakatupeleka chuoni, hao tunapelekwa motoni. Mungu si anapendelea hapo? Hakuna kupendelea. Mwenyezi Mungu kaweka watu wote sawa sawa. Kinamna gani? Sikiliza mafahamisho, utajiona wewe na Nabii Nuhu sawa sawa au umemzidi. Sikiliza mafahamisho, ikiwa akili yako iko mbali husikii, utaona Mungu anapendelea. Nabii Nuhu na Nabii Ibrahim mstari wa mbele hao wanaingia peponi, nyuso zao zinang'ara kama mwezi siku ya mwezi 14 usiku, wanaingia peponi. Sisi wengine huku motoni. Hakuna hiyo, mwenyewe unajipeleka motoni. Sikiliza hapa, Mwenyezi Mungu amejalia watu wa mwanzo kuanzia Nabii Adam mpaka miaka mingi sana yamekwenda, wanaishi miaka mingi mingi. Huyo Nabii Nuhu kaishi duniani muda wa miaka 950, anafanya ibada kubwa kubwa na kila kitu na nini. Ibada zile alizofanya miaka 950 kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuepuka mabaya, anakwenda zake peponi. Ehe, wewe unaishi miaka mingapi? Mtume kishasema a'maru ummati ma baina 60 was-70 wa qalilun mimman yujawizu dhalik. Haya maneno ya Kiarabu manake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katumwa na Mungu atuambie Kuwa hawa wafuasi wangu ndio sisi sote tulioko ulimwenguni, umri wao wa kuishi duniani baina ya miaka 60 mpaka 70, watu kidogo watazidi zaidi ya hapo. Sasa tutampata vipi Nabii Nuhu alioishi miaka 950? Ibada zake zikipimwa zitakutikanwa nyingi za kumtia peponi. Wewe miaka 60 umeabudu ndio utakuwa sawa na yeye? Utakuwa sawa kinamna gani? Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua, kapanga hawa watu ambao ndio sisi tunaishi miaka 60 mpaka 70, katuwekea mwezi wa Ramadhani, ndani yake mna usiku mmoja tu huo. Ukifanya ibada katika usiku huo, na ibada yenyewe haina haja kuwa kubwa kwa ukasome msahafu mzima, ibada yoyote ndogo nitazitaja, ukifanya unamzidi Nabii Nuhu. Ukifanya ibada katika usiku huo mmoja unaandikiwa umefanya jambo lile la kheri muda wa miaka 83. Kwa hivyo ikiwa utaishi muda wa miaka 30, kila ikifika Ramadhani, ikifika usiku huo unaoitwa Lailatul Qadr, wewe unafanya ibada, basi utakuwa kama ulioishi miaka 2400. Umeshamzidi Nabii Nuh na mitume wengi ushazidi. Sasa ukiwa umewazidi mitume hao utakuwa sawa nani? Utakuwa sawa sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana nikasema utakwenda kukaa ubavuni pa Mtume na Saidina Ali bin Abi Talib, ufate hao masharti. Kwa hivyo kila anojijua kuwa hajui kitu, alikuwa hasali kabla ya kuingia Ramadhani, anojua ni alhamdu na qul huwallahu, na pesa hana ya kutoa sadaka wala gunia la mchele la kumpa mtu hana, afanye nini? Huyu akitaka kulingana na wale wanaotoa magunia ya mchele kuwapa mayatima na maskini, yeye chakula chake anakipata wapi? Anagaiwa na watu, hana kazi eti yeye anazurura majiani na pesa hana, na anagaiwa kipande cha samaki. Hapa ndo ninapopata kamie. Huu usiku wa mwezi wa Ramadhani, kila ukigaiwa kipande cha samaki, kata mkia au kichwa, mpe paka yoyote, tafuta mitaani paka uwape ndani ya usiku kuanzia leo, itahesabika umetoa vichwa vya samaki 83 katika miaka 83 ulikuwa ukitoa tu, inaandikwa hivyo. Sadaka yako itakuwa kubwa sana kuliko ile aliyotoa gunia la mchele la siku moja iliyokuwa nje ya usiku huu wa Ramadhani. Halafu jitahidi, kama ulikuwa husali nje ya Ramadhani, anza kusali hivi sasa. Sura sizijui, sali hivi hivi kimya kimya, maneno yako Allahu Akbar, assalamu alaykum wa rahmatullah, hayo ndio unayojua. Sali hivyo, Mwenyezi Mungu atakupokelea kwa hali yako iliyokufika. Umezaliwa na wazee hawajakupeleka madrasa na Qur'ani huijui, umetafuta tafuta, umepata qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Si ndogo hii. Ukiisoma mara tatu hii unapata malipo au thawabu zinafanana na huyo aliyosoma msahafu wote. Ndo hawa hapa wamehifadhi msahafu wote. Wewe ukisoma kul huwallahu ile mara tatu katika usiku huu wa Ramadhan unaandikiwa kama uliosoma msahafu mzima kwa muda wa miaka 83. Sasa ukenda Mungu akikupa umri ukiishi miaka 30, utaandikiwa kama kwamba umeishi miaka 2490 umo katika ibada moja kwa moja. Usiende peponi kwani? Lakini anza kusali, usome na hiyo kul huwallahu. Kwa hivyo usiku wa Ramadhan chukua ile inaitwa tasbihi, hisabu, usome kul huwallahu mara 100, ikiwa unataka kwenda peponi mahali padogo pa mwisho pale karibu na choo cha peponi, utasoma mara 100 hiyo kul huwallahu. La unataka hasa kwenda usoma mara 1000. Wewe kwani unajua kabla mlango wa chooni peponi watu wanafagia wanatupa taka, ndo pale ukakae wewe? Usikubali. Peponi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sa'altum Allah aljanna fas'aluhu alfirdaus al'a. Mkimwomba Mwenyezi Mungu akupelekeni peponi, omba nataka pepo ya hali ya juu kule anakokaa Mtume mwenyewe, na mie nende huko huko na wake zangu wawe 72 kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Omba hivyo, alafu Mungu atakuchagulia yeye, anakupa nusu yake au robo. Lakini usianze mie jamani nitasali hivyo hivyo na sura yangu kul wallahu nitasoma mara tatu alafu nitalala mie peponi, japo pale mwisho kabisa wanapotupa watu taka za peponi na mimi nitakaa. Kwa nini ukajitia unyonge kama huu? Hakubali Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kujifanya hivyo. Taka hali ya juu. Mmeambiwa kaombeni pesa pale, ombeni nimekuja kuomba shilingi milioni 5. Sio unakwenda naomba shilingi 200. Basi wewe huna akili eti.
Akakujibu 200 sina, nenda zako. Omba milioni 5, asa utapewa milioni 1. Kwa hivyo na wale waliokuwa hawasali mwezi wa Ramadhani waanze kusali leo sala ya alasiri, upesi kakogeni, mtawadhe, mwanze kusali sala ya alasiri, magharibi, isha na tarawehe. Inatakiwa mtu sio mnapita mkisali rakaa 20. Hizi rakaa 20 ni uchaguzi wa watu. Imam Shafi'i alipokuwa katika nchi ya Iraq kachagua rakaa 20 kwa kuwaona wale watu wa nchi ya Iraq kwamba hawa rakaa 20 inawatosha. Alipohamia nchi ya Misri, Imam Shafi'i akasema, Ahmed, naona watu wa hapa pirika nyingi, wacheni wasali rakaa 8 tarawih. Mtume nini kasema? Mtume kasema salini rakaa nyingi mnavyoweza. Kusikia hivyo Amiri al-Mu'minina Umar bin Abdul Aziz akawa anasalisha rakaa 36. Sijui msikiti gani mtaanza leo, anzeni leo, hapana kuchelewesha, Ramadhani nakwisha, anzeni rakaa 36 hata 40. Kwani pana ubaya gani? Salini rakaa 40 tarawih, mnakwenda wapi? Hapana omba kutazama TV. Kwa hivyo wale wanaojijua kuwa wao wanyonge na Qur'ani hawajasoma na hawana kitu, wafanye mambo hayo. Usiku chukua tasbihi, unasoma qul huwallahu ahad Allahu samad mara 100. Halafu kama uligaiwa kipande cha samaki au cha mkate, mtafute paka au hata mbwa. Kama umegaiwa nyama, tafuta kifupa cha nyama, mtupie mbwa sadaka. Usiseme yule mbwa sijui hivi. Hapana, kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu ukikipa sadaka, kile kinashukuru, Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako zote. Lifanywe hilo haraka kabla haijamalizika Ramadhan. Tena kila siku usiku kuanzia leo, usiku mmoja wapo utaangukia Lailatul Qadr. Hii Lailatul Qadr nini hii madude gani? Nini Lailatul Qadr? Lailatu manake usiku, Qadr wenye cheo kitukufu maalum, usiku wenye cheo kitukufu maalum. Na kwa nini ukaitwa hivyo? Usiitwe Lailatul Rahma, usiku wenye rehma? Wengine anauliza, na kwa nini usiitwe Lailatul Afwi, usiku wa kusamehewa, ikaitwa Lailatul Qadr? Kwa nini? Kwa nini ukaitwa Lailatul Qadr? Umeitwa Lailatul Qadr kwa sababu ni usiku ambao umeteremshwa ndani yake kitabu kinaitwa Kitabu Dhu Qadr, kitabu chenye cheo maalum. Kitabu hichi chenye cheo maalum mmeyapata wapi kwamba kimeteremshwa katika mwezi wa Ramadhani? Katika nyie anoijua aya ya 185, mimi sijui nani katika nyie ataweza kusomea aya ya 185 katika surati al-Baqara. Upesi upesi, mnashangaa nini? Asoma wewe. Toa sauti watu wasikie. Njoo upesi mbio. Ala, namna gani Qur'an unafunza hivyo? Soma kwa hapa upesi upesi.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من.
Kaa kitako, kaa kitako. Hii aya inaonesha Qur'ani imeteremshwa katika usiku, mfahamu, wa Lailatul Qadr, na umeitwa Lailatul Qadr kwa sababu hichi kitabu Dhu Qadr kimeteremshwa usiku huo. Kwa hivyo usiku ukapata jina kwa aya hiyo. Tumefahamiana eh? Halafu bado wengine wanauliza hapana, haitoshi. Kwa nini ukaitwa Lailatul Qadr? Jawabu ya pili ni kwamba yule malaika aliyoteremsha kitabu hichi katika usiku huo, yeye ni malakun dhu qadr, ni malaika mwenye cheo maalum. Katajwa wapi? Katajwa katika Qur'an surati Shuara aya 192 mpaka 195. Nani katika nyinyi atasomea? Haya, we
الذين يفسدون.
hapa sio kakutaka. Aya 192 mpaka 195 katika surati Shuara. Naam, njoo.
وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين.
Naam. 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 Kaa kitako, usijione kuwa unajua. Hapana, wewe hujui kitu kama watu wengine. Msijione kuwa sisi tushakuwa mahodari, hapana. Hivyo mtakuwa na jeuri, mtaharibikiwa. Yule aliyokuja akanasa hapa alikuwa na hisia kwamba hiyo mimi ninaijua. Ukifanya hivyo Mungu anakujalia unakosea mbele za watu. Sifanye maskhara.
Ndio maana mimi ninakwambieni kabisa, mimi sijui kitu, nimekuteni nyinyi mnajua. Halafu kwa nini wengine wanauliza haitoshi jawabu hizi kuwa imeitwa Lailatul Qadri kwa ajili kitabu dhu qadri, yani kitabu hicho kina cheo maalum, halafu na yule malaika Jibril ana cheo maalum, ndio maana ikaitwa Lailatul Qadri. Hapana, bado zaidi. Ameteremshiwa nani? Ameteremshiwa rasulun dhu qadr, ameteremshiwa mtume mwenye cheo kikubwa kuliko mitume wote. Ametajwa katika aya ya 4 ya surati Al-Qalam, anojua anjo
وإنك لعلى خلق عظيم.
kaa kitako nzuri hiyo. Kwa hivyo huyo mtume katajwa katika hiyo surati Al-Qalam, mtume ambaye rasulun dhu qadr, ndio maana usiku huo ukaitwa Lailatul Qadr. Halafu bado haitoshi, nataka zaidi mafahamisho. Imeteremka wapi hiyo Qur'ani? Imeteremka katika baladun dhu qadr, katika mji ambao una cheo kikubwa, ni mji wa Makka. Haya, yule alokosea katika nyie yuko wapi? Njoo soma aya ya kwanza mpaka ya tatu katika surati Watini.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Na hiyo albalad alamin kwa jina nyingine inaitwa baladun dhu qadr. Kwa hivyo usiku wa Lailatul Qadr umeteremshwa na aya ndo hizi na kila kitu. Kwa hivyo hapana alionewa na Mwenyezi Mungu hata mmoja. Msije mkasema Nabii Nuhu kapendelewa kaishi miaka 950, Nabii nani sijui kaishi miaka 400, sisi tunaishi miaka 60. Chuoni sikupelekwa, nitawahi mimi kujifunza Qur'ani? Haina hivyo. Qul huwallahu yako unaijua na kusali unafata tu, hujui kusoma kitu chochote isipokuwa Allahu Akbar na assalamu alaykum wa rahmatullah. Sali na watu, halafu kaa ukisoma qul huwallahu mara 100 kila siku usiku, basi utakwenda namna hiyo. Ikimalizika Ramadhani, wewe unaandikwa umesamehewa dhambi zako zote, na kama unakufa unaingia peponi hapo hapo. Kwa hivyo haya ndio nilokusudia katika mazungumzo yangu, kuzungumza na hao wanyonge waliokuwa wanavunjika moyo wakisikia wamehifadhi Qur'ani wale watakwenda peponi, wamehifadhi Qur'ani wale wamesamehewa dhambi zao. Anaona mie jamani, nimeelewa maisha, nitakwenda wapi? Anauliza wenzio, jamani, mie nilikuwa nikilewa sisali na Ramadhani imeingia vipi? Wale wasiojua kitu au wenye roho mbaya anaambia wewe moto unao, kufa tu tuje mazikoni. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haya, ondokeni mkakaeza.